Later after the incident happened, I found myself that already they had affected me, like I was affected with HIV and AIDS. And
Okay guys, before tuendelee na video, acha kwanza ni explainie kwa wale wajui nini inaendelea. Maybe kuna wale si fans wa TikTok pale hivyo. So this hii picha iko hapa ni story ambayo inaendelea saizi sana Kenya. Hawa ni pastor ama prophet ambao ni gay, wanakula vijana wadogo huko nyuma kwa matako zao. So ni story ambayo inaendelea na ni kesi ambayo ina trend sana pale TikTok, na watu wengi wamejitokeza na kuelezea jinsi ya huyu pastor alikuwa anawadhulumu ama anawanyanyasa, unaona. So story ya leo hii ambayo nakuletea ni kijana mmoja ambaye anaelezea kwamba huyu pasta alimshika cha nguvu na ikapelekea hata kumwambukiza virusi vya ukimwi. So guys, nataka uwatch hii video usikilize polepole, alafu unaweza leave your maoni pale kwa comment section. Unaweza toa maoni yako pale kwa comment section, unahisi huyu pasta achukuliwa hatua gani? Kwa sababu sasa ingekuwa mmoja, maana ni kikundi fulani ya wanaume ambao wanafanya hivyo.
Leave your comment, pia subscribe kama huja subscribe. Pastor wenyewe ni huyu Prophet K na kuna Reverend mwingine ametolewa jina lake kwamba pia wanafanya hizo kazi na story ya Pastor Ben.
Haya, sasa Terry Steve, umepromise ya kwamba kila kitu utasema kwa koti leo ni ukweli. Kwa hivyo usidanganye tafadhali, unasema nothing but the truth, sawa?
Yeah.
Sasa ni pasta gani unamuongelelea ili tujue?
I'm talking about Reverend Edward Mwangi, who is under Prophet Peter K.
So Reverend Edward Mwangi, right?
Yes.
Who is a pastor under Peter K.
Yes. Yes.
Haya, sasa anza conversation sasa. Nini, give me a break a bit. Anaanza sasa. Thank you. Thank you, Victoria. Thank you for the love. Thank you. Hiyo ni sympathy love handout. Haya, Terry, ongea. Anza kuongea.
Okay, this guy we met somewhere in a barrio, a barrio which was one of my friends. Na wakati tulipatana, I was a member of the committee of the burial and hapo ndipo nilipatana na Edward Mwangi.
Yes. Uko na kelele hapo background. Hebu acha hiyo kelele, alafu uongee bila kelele. Ni kuna kitu naguza hapo kwa background.
Hapo ndipo Okay, nimeacha.
Haya, ongea sasa.
So when we met, because we were in one committee of the burial, we shared numbers, yani phone numbers.
Yes.
So after now the burial imeisha, like tumekaa like 2 weeks, Edward texted me. Akaniambia they have a chama they want to open hii ya kuona wazazi.
Yes.
A parental visiting, and he asked me whether I was interested in it, and I told him that I was interested in it. So he requested me to visit somewhere in Ongata Rongai where they were meeting, which was someone's place. So when I visited the place, it was on a Sunday. It was on a Sunday. So nikaenda pale and I met a very large group of men. They were men. And because I was very innocent, I just joined them because mimi nilienda pale in a name of ni chama nimeenda kuingizwa hii ya kwenda kuona wazazi.
So unasema men pia siku hizi wanatengeneza chama za kwenda kuona wazazi.
Yes.
Okay, kwa hivyo hiyo kitu sio ya wanawake pekee siku hizi.
Hapana.
Okay, sawa. Nilikuwa nataka Aya, amepata simu, nilikuwa nimepigiwa.
So when I went there nikawa join and wakamaliza those stuffs of chama nini na nini, but because it was too late going back to mahali nilikuwa nimetoka, this guy requested me I spend a night there and niende the following day. So in the middle of the night, this guy with another guy Now Pastor Mwangi with another guy, they did what they did. And the following morning nikaamka and I was so furious and what have you and what have you. I went to Ongata Rongai police station and I reported the matter. I then went to a nearby public hospital. It is in Ajita Saitoti. It is in Rongai, somewhere in, I think Kware. So, and I went there, nikapata medication, of which they gave me some drugs to take to help me as in nisipate any infection. But because of how I was furious and I was like, why has this happened? Oh, I found myself missing the drugs, of which I missed the drugs. And after nime report the case now, okay, I reported the matter, but I never like si kufuatilia, like I just gave up on the matter because now hawa ni watu wako na uwezo and what have you. So and you know, kukimbizana na watu that you are not of the same level, somehow it becomes difficult.
No, baby girl.
And I just mimi mwenyewe nika let it go. So venye nilienda hosi wakanipea hizo dawa and they told me like you should be coming after every 3 months to check on how you are going, like kujiangalia whether you and of which mimi hizo dawa alinipea, me I'm not a good fan of drugs, so niliacha kukunywa hizo dawa. So nilikuwa naenda like naangaliwa, naenda naangaliwa, and after like 9 months later after the incident happened, I found myself that already they had affected me, like I was affected with HIV and AIDS, and that's how it was. And yeah.
Oh my God. Terry Steve, uliniongelesha jana. I was not expecting this. Oh my God. Yeah.
Number one, there is a girl that called me today in the morning and akanielezea kuhusu the history about the pastor and how he was chased at Nakuru and any other place. Alafu here with me I have an OB from Maji, from Kwa Maji Police Station.
Kwa Maji Police Station.
An OB, OB number 2500 12 2024 at 11:37 hours. The person reported that sound hakuna.
Ah, sound iko.
Lady Jacqueline, you can be, unaweza kuwa unanisikia juu lakini chini hawanisikii. That's the bad part.
Ndio wanasema iko. Unaona?
Ah, ni simu yangu ndio mbaya, ni simu yangu ndio mbaya. Kama inawezekana mnitafutie moja.
Thank you, Lucien.
So
Thank you guys. Guys, as this
Sauti ya Senior Counsel Peter iko chini kidogo. Iko chini sauti yake, aongeze sauti kidogo.
Okay. Na venye mi namsikia vipoa.
Sawa, ni simu yangu iko na shida. Ni simu yangu iko na shida.
Iko low. Okay.
So
Call me flowers. Thank you.
Lady Jacqueline, I'm surprised to tell you that nimeongea na one of the OCS in Nakuru. He confirmed a case of sodomy from the same pastor and a police officer from Maji Mazuri, that is kwa Maji, and he confirmed the OB. I also have a message from, let me show you, let me just read it right now. Lakini matter yake na huyo pastor au huyo prophet ilikuwa ni matter ya malipo, alikuwa ameahidiwa 200,000 akalipwa 50. So I will bring that later.
Hala.
Alafu Another matter here is a lady that is working from one of the hotels in Kenya.
Mm.
Anasema, "Hello Peter Kioi, allow me to text you with this account. I want to assure you and I swear Prophet Peter is a gay, and the guy so you saw they did a TikTok with him is the wife. The name is MC Kasaine from Limuru.
Mhm.
I would want you to ask him what happened to him at Githunguri after kupigwa na kufukuzwa kama mbwa, after kupatwa na vijana wadogo."
Mhm. Mhm.
And then there is another message saying, 3 weeks ago walikuwa Limuru mazishi, and after that they booked a room at Impressive Garden.
Mhm. Mhm.
And I'm a waiter there and I served them. I served them. And that has been the norm, and that is true. They booked a room together and I also served them. And without compromise, usimtetee. I can also provide videos of the same. As a lady from, there's another woman that texted me akaniambia, "Peter, Pastor Ben usijaribu kumtetea.
Mhm.
He is a gay. He even goes to gay clubs and also fetch men from the same. And even in the church he has MC Kasaine."
Mhm.
Thank you so much. Kuna mwingine hapa akaniambia, "Peter Kioi, if you really knew about Prophet K, this guy is a gay.
Mhm.
Na alikuwa na Ben wakati mmoja nikiwa na wao and they chose me, they chose me." Nataka kutumia maneno rahisi kwa sababu niko na mtoto hapa. They chose to set me aside and they went to bed together. They were two of them, we were three, but they went two of them in bed and left me there. All they used on me is fingers. Kuna mwingine hapa akanitext akaniambia, "Do you know this guy is from Nakuru na alifukuzwa kwa sababu ya hiyo tendo tu." So
Mm-mm.
literally
Okay, so this is what I feel, Peter, this is what I feel. I feel mimi naona judge akuje juu ndio upresent hizo vitu one by one tafadhali. Sawa.
Yes, I will present them, and some of them I will protect them. And even hiyo yenye nimesoma saa hii, because you are just here, Lady Jacqueline, let me find Lady Jacqueline here. Let me just forward it to you so that you cannot say hi Kioi, hi to. So you can see this one. Lady Jacqueline, you can check on your WhatsApp. Na kama ni na.
Okay, let me check.